Kuna mzungu anakufuatilia. Sasa vile leo ulikuwa unafundisha wakina mama na amekufuatilia mpaka juzi bwanake amekunywa pombe miaka 35, amewacha pombe. Huyo mzungu amefurahi, watu wamefurahi, watu wameshangaa. Ni tulikuwa tunafunga naye siku 3, ile ulikuwa umesema kama mtu ana shida sugu anaweza kufunga kwa siku 3 na kitubu. Tukatubu hivi, alipotubu akimsamehe bwana yake wakati alikuwa amefile divorce. Alafu tukatubu, nikaanza kumfundisha kupitia mafundisho yako ile ulikuwa unafundisha kwa kipindi nyingine, semina nyingine. Akasikia na akawacha. Mara moja bwana yake akawacha pombe after 35 years. Hata huyo ametoa sadaka ya shukrani euro 100 nitatuma. Kwa hivyo Bwana akubariki sana. Baba, tunakupenda. Na sisi tunajua vile tunaomba tukililia Mungu, tunalilia Mungu, tunakuja Tanzania na wewe pia unakuja hapa. Lazima ukuje hapa, tunakuhitaji sana baba. Kwa hivyo weka hiyo mambo kwa maombi. Na hii kanisa ya Revival Fire Ministry sasa ni Vuka Jordan. Bwana akubariki dadi, tunakupenda sana. Salamia watu wote na familia yako. Amen. Usiku njema.
Hallo Bischof, ich möchte mich ganz, ganz herzlich bedanken für die Heilung für Mama. Ganz herzlich in Gottes Namen. Danke, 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 danke. Danke, God bless you.
Bwana asifiwe Bishop. Mungu akubariki sana. Umekuwa ni msaada kwetu hata tujui tusemeje. Huyo ni mama yule bwanake aliwacha pombe. Ndio alikuwa anataka kutuma salamu lakini sasa juu kisungu. Sasa mimi kazi yangu ni kutranslate. Anawashukuru sana sana sana. Bwana wabariki. Na watu wamewatambua hapa kwa sababu mambo inaendelea usiku na mchana. Tunapata ushindi, tumekaa before screen 24 hours. Wengine hata tulisahau na kukula, tunaangalia Mungu manake hakika bila wewe hata tujui tungekuwa tuko wapi. Sasa tunashukuru na yeye pia ameshukuru sana sana. Kwa hivyo Bwana akubariki. Kuna wakati ataongea tena na njia ikifunguliwa tu sisi tuko hapo, tunafika. Sisi tumesafika, tunafika. Kwa hivyo Bwana akubariki dadi. Amen. Bless you.